Karibu sana mtazamaji ndani ya MK Media TZ, channel yako pendwa kabisa. Subscribe MK Media TZ, lakini pia tufollow katika mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikana kama MK Media TZ, Facebook pia tunapatikana kama MK Media TZ. Niite Isaya Mwani. Leo tutazame machache kuelekea pambano la watani wa jadi Yanga dhidi ya Simba siku ya tarehe 8 mwezi huu wa tatu, ama unaweza ukaita dabi ya Kariakoo, hata ukiita pia dabi ya Dar es Salaam pia utakuja kosea mtazamaji wa MK Media TZ. Yote kwa yote ni kunogesha tu pambano lenyewe ambalo moja kati ya mapambano makubwa kabisa barani Afrika. Karibu tuweze kulitazama pambano lenyewe. Pambano la watani wa jadi nikimaanisha Simba na Yanga. Mara nyingi zinapokutana timu hizi kunakuwa kuna homa ya nje ya uwanja, ndani ya uwanja na baada ya mchezo wenyewe, nikimaanisha kwamba maandalizi kuelekea siku husika ya mchezo wenyewe na baada ya mchezo wenyewe. Naposema baada ya mchezo wenyewe, maana yangu kubwa ni kile ambacho kitatokea, matokeo ya mchezo huo. Kuna mashabiki watakuwa wanafurahi, kuna mashabiki ambao watakuwa wanalia. Haijalishi matokeo yatakuwa ni ya aina gani, hata kama ni sare, basi lazima mmojawapo anakuwa anaumia na sare hiyo. Mfano mzuri ni katika pambano ambalo limepita, tuliweza kuona Simba walionekana wako vizuri zaidi ya Yanga, lakini bado Simba akatangulia kwa magoli 2-0 dhidi ya Yanga, na baadaye Yanga akaweza kusawazisha magoli yote mawili, kitu ambacho kilikuwa fedheha kubwa sana kwa mashabiki wa Simba, wakiamini kwamba walikuwa na asilimia kubwa za ushindi katika pambano hilo. Hivyo basi haijalishi ni matokeo ya aina gani, sare, kushinda na kufungwa, anayefurahi ni yule ambaye anashinda tu, au yule ambaye atatoa sare lakini akiangalia kikosi chake kama ni dhaifu. Kuelekea pambano la watani wa jadi Yanga na Simba hapo Machi 8, mara nyingi sana maandalizi huwa ni makubwa sana kwa timu zote mbili. Wachezaji huwa wanalipwa stahiki zao zote, ikiwepo mishahara pamoja na bonus mbalimbali ambazo wanadai kwenye timu, ili tu wachezaji wawe sawa kiakili kuelekea pambano hilo. Sijajua kwa nini mara nyingi sana viongozi wanajiandaa kwa ajili ya pambano moja tu, ilhali ubingwa unachukuliwa kwa kushinda mechi nyingi zaidi na sio pambano moja. Nadhani hapa kuna kitu nyuma ya pazia. Kwa nini uwaandae wachezaji vizuri zaidi kwa ajili ya pambano la jadi? Je, ni huu wa simu tu ndio ifanye timu kupeleka wachezaji katika hoteli nzuri, kuwalipa mishahara yao pamoja na bonus? Vipi kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, KMC, Mbao FC na timu nyingine? Mbona hatuoni maandalizi ya kutosha kama hili pambano la watani wa jadi? Je, Simba na Yanga wangekuwa wapi endapo wangekuwa wanaiandaa timu toka mwanzo mpaka mwisho pasipo kuangalia kwamba anacheza na nani? Kuna wakati unaweza kuona pambano la Simba na Yanga linazidi maandalizi ya either Simba dhidi ya National Al Ahly katika klabu bingwa barani Afrika, hata Yanga dhidi ya TP Mazembe katika pambano la klabu bingwa barani Afrika. Bado Simba na Yanga maandalizi yake huwa yanakuwa juu sana. Shukrani kwa uongozi wa sasa hivi wa vilabu hivi, tumeweza kuona kwa miaka hivi karibuni hawatoki nje kwa ajili ya kujiandaa na pambano hili. Tulikuwa tunashuhudia Simba akienda Unguja na Yanga akienda Pemba kwa ajili ya pambano moja tu, au Yanga akienda Morogoro, Simba akienda Bagamoyo kwa ajili ya pambano moja tu. Lakini sasa hivi tumeweza kuona timu zote zinabakia hapa hapa jijini Dar es Salaam. Hii inaonyesha jinsi gani ukomavu wa viongozi ambao wapo madarakani hivi sasa juu ya maandalizi ya kuelekea kwa pambano hilo. Kuelekea pambano hilo la tarehe 8, tumeweza kuona performance ya vilabu vyote viwili katika michezo mitatu iliyopita, wote wakipata ushindi. Yanga akianza kushinda dhidi ya Gwambina katika mchezo wa FA kwa goli 1-0, na baadaye akapata ushindi dhidi ya Alliance ya kule jijini Mwanza kwa ushindi wa magoli 2-0. Na mchezo wa hivi karibuni ni dhidi ya Mbao ambapo pia aliweza kupata ushindi wa magoli 2-0. Kwa upande wa Simba ilikuwa ni dhidi ya Stand United akishinda kwa mikwaju ya penati mara baada ya sare ya goli 1-1 ndani ya dakika 90, lakini baadaye akapata ushindi dhidi ya KMC na hapo jana akishinda dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo kuelekea pambano la tarehe 8, timu zote mbili zina performance nzuri sana. Bila shaka kila shabiki atavutia upande wake kuelekea siku hiyo ya tarehe 8.
kwa kuangalia performance na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Wachezaji wawili ambao wanatazamwa kuelekea pambano hilo, kwa upande wa Young Africans, Bernard Morrison hakuwepo katika mchezo wa kwanza uliomalizika kwa sare ya goli 2-2. Vivyo hivyo kwa Luis Miquissone ambaye naye pia hakuwepo katika mchezo wa kwanza. Bila shaka mashabiki wengi sana wanataka kuweza kuwatazama wachezaji hawa wawili wa kimataifa ambao basi kama walimu wataanzisha katika pambano hilo watakuwa vivutio vikubwa sana kwa mashabiki wa pande zote mbili. Sibomana pamoja na Molinga nao pia hawakucheza kwa upande wa Young Africans katika mchezo wa kwanza. Je, mwalimu atavutiwa nao kuelekea siku hiyo ya tarehe 8 aweze kuanzisha? Mashabiki wengi pia wanataka kuona uwezo wa Sibomana katika dabi, kwani toka amefika katika klabu ya Young Africans hajacheza dabi hii kubwa kabisa Tanzania, Afrika Mashariki na moja kati ya dabi kubwa Afrika. Kinara wa mabao wa Young Africans David Molinga ambaye ana magoli 8 mpaka sasa hivi, lakini bado hajabahatika kucheza dabi hii. Kutokana na kiwango kizuri cha klabu ya Simba kilipelekea mashabiki wa klabu hiyo kujaza uwanja katika pambano lililopita, huku Young Africans mashabiki kiduchu tu wakihudhuria mchezo huo, pengine kwa kuhofia uwezo wa timu yao. Lakini toka Jerry Muro aseme amekuja na password ya ushindi ndani ya Young Africans, tumeweza kuona wameshinda michezo yote mitatu. Alisema wataanza na Gwambina wakapata ushindi na baadaye Alliance na Mbao pia. Michezo yote hii mitatu wamepata ushindi. Je, hii ina maana gani kuelekea pambano la watani wa jadi siku hiyo ya tarehe 8? Je, mashabiki watakuja kuiangalia password ya Jerry Muro inavyofanya kazi katika uwanja wa Taifa siku ya tarehe 8? Je, pande zote mbili sasa hivi tutashuhudia zikiujaza uwanja? Bila shaka ni burudani tosha sana pale ambapo tunawashuhudia wababe hawa wa soka la Tanzania. Kama nilivyokuambia hapo awali, moja kati ya dabi kubwa barani Afrika, ukiachana na zile za Orlando Pirates na Kaizer Chiefs kule Afrika ya Kusini, lakini pia National Al Ahly dhidi ya Zamalek pale Misri. Kuna Wydad Casablanca pamoja na Raja Casablanca kule nchini Morocco. Yote kwa yote, Simba na Yanga bado nayo ni dabi kubwa sana barani Afrika. Kwa hiyo kuelekea mchezo huo, mgeni rasmi kwa mara ya kwanza kabisa atakuwa ni rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, Ahmad Ahmad. Je, naye atakuwa kivutio kuelekea pambano hilo? Tusubiri tuweze kuona siku ya tarehe 8. Kesho pia nitakuletea trending za kuelekea mchezo huu au pambano hili kubwa kabisa barani Afrika. Subscribe YouTube channel yetu MK Media TZ, tufollow katika mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama MK Media TZ, vile vile Facebook tunapatikana kama MK Media TZ. Isaya Mwani hapa, chao.